Miongoni mwa Wakenya 32 walioangamia kwenye ajali ya ndege ya Ethiopia alikuwa ni mtawa Florence Yongi ambaye alitarajiwa na jamaa zake nyumbani huko Nakuru baada ya miaka 6 ya kusoma na baadaye kuhudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Familia hii ya Mzee Yongi ina huzuni baada ya mwana wa tatu kwa familia ya watoto 7 kufariki kwenye ajali ya ndege ya Ethiopia hapo jana. Mtawa Florence alikuwa miongoni mwa abiria 157 walioangamia kwenye ajali hiyo wakiwa safarini kuja nchini Kenya. Babake alikuwa amefika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kumpokea mwanawe, lakini hilo halikutimia.
Tukangoja, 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 tukaona hatoki. Ikafika saa 6 hivi na kitu, ndio tukapata habari ya kwamba kuna aeroplane ilikuwa inatoka Ethiopia imecrash.
Na last alinitext akaniambia ametoka Congo, wameshuka Ethiopia, Addis Ababa.
Florence Wangari Yongi mwenye umri wa miaka 36 alikuwa mtawa nchini Congo baada ya kukamilisha mafunzo yake ya utawa wa Kikatoliki nchini Canada. Dadake Mary Yongi alitueleza jinsi Florence alikuwa na matarajio makubwa sana kufika nyumbani.
Alikuwa anapenda, alikuwa na furaha tu, alikuwa na akiniambia anatuombea sana, na akaniambia akikuja Kenya tuta celebrate pamoja.
Sasa nilikuwa tu aendelee tu kuhudumia Mungu, atuombee tuweze kunawiri.
Kwa sasa familia hii inasubiri maelekezo kutoka kwa serikali ya Kenya kuhusiana na yatakayofuata, angalau kumpa buriani mpendwa wao aliyewaacha kwenye mkasa huu uliotikisa dunia nzima.